Senator wa Kiambu Karungo wa
Hey, hey. Hey, hey. Getugene inywe. Unajua yule Kasongo amesikia Riggy G ako hapa, amesikia Martha Karua ako hapa, amesikia Kalonzo ako hapa, amesikia Mating'i ako hapa, amesikia Malala ako hapa, amesikia Wamalwa ako hapa. Ile mkutano alikuwa nayo amemaliza haraka, ameenda kwa TV aone wanasema nini. Na ndio sababu naona anatuona sasa, lazima tumuongeleshe, tumwambie ni one term. Hiyo kamera ambayo anaona ni kamera gani? Iko wapi hiyo kamera? Iko wapi? Nataka tu point hii kamera tuambie, wewe Kasongo, wewe. Wewe Kasongo, wewe. Wewe tunakupeleka nyumbani, haki ya nani? Simama ndio hayo. Harambee. Unajua mimi sina mambo mengi. Ithe guthoma mohoro. Ni mohoro kuma Gitugi ugithomerwo nĩ niĩ Karungo wa Thang'wa. Atongoria a United Opposition umuthi nĩ mera President William Ruto wona wahutia Rigathi wa mahutia othe. Simamo ndio hayo. Wakiguza Riggy G wamesema wameguzwa wote. Mohoro mathiĩ na mbere. Kahinda-inĩ o kau President William Ruto nĩanete women rep wa Murang'a nĩwe Betty borithi ciothe atĩ nĩgetha orage Rigathi wa Gachagua. No nao andũ a Murang'a maramwĩra tageria, tageria, tageria ũhutie Riggy G yao. Na ya mwisho, na niongee Kiswahili ndio Kasongo asikie. Hawa viongozi wote wa United Opposition na wote tunakubaliana hivi karibuni, sababu yule mtu wa Soprano pamoja na rais wamesema kama hauna pesa upeleke mtoto shule na hata fukuzwa. Sisi tunasema leo tutakuja kutangaza free education kwa primary school na secondary school. Hiyo ni kutangazia Wakenya wote, sababu wazazi hawana pesa, si ndio? Wazazi mko na pesa hamna?